Keeni mkewe, wala hakuna bosi atakasema hawa ni wafanyakazi wake, mpeni mwenyewe. Hapana, kila mmoja atafaulu kwa juhudi yake yeye mwenyewe binafsi. Ni imani iliyofungamanishwa na amali njema. Idha lam yakun amalu linsani saliha, ikiwa amali ya mwanadamu sio nzuri, haiwezi kumpeleka katika maisha mazuri ya akhera. Daraba Allahu mathala lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Wa daraba Allahu mathala lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min alqaumi adh-dhalimin. Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Hiyo ndo aya ya 12 mwisho wa sura hii. Wa huwa khatmun ra'iun yatanasaku ma jawi sura, umaliziaji mzuri ulioje unaoana na maudhui ya sura yote hii. Wa hadafuha, na lengo lake, fi tarsikhi duaim alfadila wal iman, lengo lake ni kukitisha katika nyoyo za watu waumini mwega bora kabisa wenye nguvu na imani sahihi. Kwa hiyo tunaweza tukaishi kwenye maisha yetu ya kijamii, kwenye ndoa, lakini pamoja na kwamba ni mke na mume, wanatakiwa pia wajali sana miamala yao ya kiimani, waogope sana kutenda yale ambayo ni makosa ya dhambi, na waogope sana kudharau yale ambayo ni sunna muhimu yenye fadhila, kama kuwa na msaada kwa watu wengine na mambo mengine. Ni mafunzo muhimu sana. Sura ni fupi na aya 12, lakini tutaenda taratibu inshallah tujifunze yale yaliyomo kwenye hii sura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, Mola mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa daraja, ewe mtume, lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, ndo nini kuharamisha kitu ambacho Allah amekuhalalishia. Tabtaghi mardata azwajik, unaharamisha kitu halali kwa kutaka radhi za wakezo tu, kwa kutaka ridhaa ya wakezo tu unakwenda kukiharamisha kitu ambacho ni halali. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na mwenye rehema. Sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu ya kuteremshwa aya hizi zinazosomeka kwenye sura hii. Kumetajwa sababu mbili hapa. Sababu ya kwanza, ruya, imesimliwa anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama kana yuqsimu baina nisaihi, alikuwa anagawa baina ya wake zake, zamu zao, huduma zao, anafanya haki na uadilifu. Falamma kana yaumu Hafsa, ilipofika siku ya zamu ya Hafsa, zamu ya kulala kwa Hafsa binti Umar. Huyu ni mtoto wa Umar ibn Abdul Muttalib, Umar ibn Khattab. Ilipofika siku ya zamu ya Hafsa, istadhanat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi ziyarati abuha, fi ziyarati abawaiha faadhina laha. Siku ya zamu ya Hafsa, Hafsa alimuomba ruhusa mtume mume wake, anataka akawazuru wazazi wake. Si jambo baya, nataka niende nikawaone wazazi leo, baba na mama.
Falamma kharajat, alipotoka nyumbani kwake anakwenda kwao kama alivyoaga. Arsala ila jariyatihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituma ujumbe akaitwa yule mjakazi wake Maria Qibtia. Hawa ndo wanawake wale tulioambiwa au ma malakat aimanukum, waliomilikiwa na mikono yenu ya kuume. Kwa hiyo mwenye nyumba hayupo, kaondoka. Mtume akaagizia akaitwe Maria Qibtia, na Mtume alizaa naye huyu mwanamke mtoto mmoja wa kiume anaitwa Ibrahim, lakini watoto wake Mtume wa kiume wote walikuwa wanakufa udogoni. Kwa hiyo akaagizia aletewe Maria Qibtia, maana mwenye nyumba ndo hayupo, mwenye zamu. Faasharaha fi baiti Hafsa, Mtume akaongea na mkewe huyu suria wake kwenye nyumba ya Hafsa. Asharaha maana yake kakaa kama anavyokaa mtu na mumewe nyumbani kwa Hafsa. Farajaat, mwenye nyumba karudi Hafsa. Fawajadatha fi baitiha, akamkuta Maria yuko nyumbani kwake. Na nyumba za Mtume sio kama hizi zetu sisi, labda ina vyumba 10, ina sijui sebule, ina nini. Nyumba zake ni nyumba ndogo ndogo tu, zinaitwa hujurati. Kwa hiyo mwenye nyumba aliaga anaenda kwao kuangalia wazee. Mtume akamwita jaria wake Maria Qibtia. Mwenye nyumba karudi akamkuta Maria yuko na Mtume ndani. Fagharat ghiratan shadida, wivu wa mama Hafsa ukampanda, wivu wake ukaja juu. Kwa nini unanifanyia kitendo hichi? Waqalat, na akasema huyo mwenye nyumba mama Aisha, adkhaltaha baiti fi ghiyabi, umemuingiza huyu nyumbani mwangu wakati mwenyewe sipo. Yani kama umefurahia kutokuwepo kwangu, ulete tena watu kama wetu sisi tena watatumia majina mabaya mabaya, ulete kinyago chako, sijui ulete nani, ule majina mabaya mabaya tu, hawaitani majina mazuri. Ndo kahamaki hapo. Waashartaha ala firashi, halafu umekuja kukaa ukafanya uliyofanya na mkeo huyu mwanamke wako sijui nani kwenye kitanda changu. Ma araka faalta hadha illa lihawani alaika, kitendo hichi ulichonifanyia sioni zaidi ya kwamba umenidhalilisha, yani umenifanya mimi sina maana, pesa mbili, umenitoa thamani. Faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mkewe Hafsa, mustardhiyan laha, kutafuta ridhaa yake, aridhike, atulie. Mtume akamwambia, inni haramtuha alayya, kuanzia sasa nishamuharamisha kwangu, yeye kwake na mie kwangu. Kuanzia leo na kuhakikishia huyu nimejiharamishia. Sasa afanyeje huyu? Aende wapi tena? Akaeje? Lakini ni siri, kutaka ashushe munkari wa mkewe, akamwambia mkewe Hafsa, kuanzia leo nimejiharamishia Maria, hatakuwa na mimi katika mahusiano kama haya, ili aridhike, atulie. Lakini akamwambia Mtume mkewe, wala tukhbiri bidhalika ahadan, jambo hili liwe siri yako na yangu, usimwambie yoyote. Lishatokea lililotokea, na mimi ninakuhakikishia nitatekeleza nilichokuahidi, ila naomba jambo hili liwe siri, usimwambie yoyote. La tukhbiri bidhalika ahadan, usimwambie jambo hili yoyote. Falamma kharaja min indiha, Mtume alipotoka tu nyumbani kwa mkewe Hafsa huyo, qaraat Hafsatu jidara alladhi bainaha wa baina Aisha, Aligonga ukuta ulio baina yake na baina ya Aisha, jirani yake, nyumba zao ziko jirani. Wakanata mutasadiqataini, na hawa walikuwa ni mashoga, wanaelewana sana. Kwa hiyo kafanya sign kumwashiria Hafsa nani Aisha. Aisha akajua kuna jambo, akasogea, wakakutana. Wa akhbaratha bisirri nabii sallallahu alayhi wasallam. Hafsa akamkhabarisha mwenziwe Aisha siri yake aliyopewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumetokea kadha wa kadha kadha, halafu akasema kadha, akaniahidi kadha. Lilipovuja lile jambo, sasa akienda na kule, si ataambiwa ndio umefanya nini, nimekuwaje? Sasa faghadhiba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akakasirika. Yule nimemwambia jambo hili asilitangaze, sasa lishafika huku, inakuwaje? Akakasirika Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa halafa, na akala yamini, akaapa alla yadkhula ala nisaihi shahran, anawagomea, hatofanya zamu, hatowalalia wake zake kwa muda wa mwezi mmoja, kwa hasira alizokuwa nazo. Ile wahujuruhunna fil madaji, alitaka atoe punishment. Alikusudia alla yadkhula ala nisaihi, asiingie kwa wake zake, shahran, kwa muda wa mwezi mmoja. Waatazalahunna, ajitenge nao. Fa anzala Allahu, Allah akateremsha hizi aya, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ewe Mtume, ndo nini kujiharamishia kitu ambacho Allah kakuhalalishia? Kwa nini ujiharamishie kitu ambacho Allah kakuhalalishia? Hiyo ni sababu ya kwanza ya kuteremka kwa aya hizi. Sababu ya pili, waruya, imesimliwa pia anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama kana yadkhulu ala zawjihi Zainaba, alikuwa anaingia kwenye nyumba ya mkewe Zainab. Zainab mnamfahamu, binti Jahshi radhiyallahu anha, Allah amuye radhi. Kwa Zainab kule kuna kinywaji alikuwa anatayarishiwa, anaingia kwa Zainab, fayashrabu indaha asalan, anakunywa asali. Kila mmoja huwa na kipaji chake katika wake zetu nyumbani. Kwa mama alikuwa ni bingwa wa kutengeneza tengeneza vinywaji vinywaji hivi juisi juisi nyumbani. Kwa hiyo anachanganya changanya vitu na asali, napatikana kinywaji kitamu. Mtume alikuwa anakipenda, na kwa sababu anakipenda huyu mama humtayarishia, hata kama sio zamu yake, akija tu kumsalimia, kumuuliza hali, ma hupita nyumba zake zote kuwauliza hali, kama kuna mahitaji yoyote apeleke. Kwa hiyo akifika huyu mama humtayarishia hicho kinywaji mumewe. Lakini kama ilivyo dasturi ya mambo ya wivu kwa wake wenza, ndo anajionyesha nini? Akienda kule lazima anywe vitu vyake. Sasa na wengine hawatotaka we ukanywe vitu vyako. Kwani jamani, kunywa juisi tu kule nyumbani tatizo? Hatutaki, usinifanyie jeuri hiyo. Kwa hiyo alikuwa anatengenezewa kinywaji na mmoja katika wake zake, Mama Zainab. Fattafaqat Aisha wa Hafsatu, hawa wanaoelewana hawa Aisha na Hafsa wakaweka kikao kulijadili jambo lile. Mjadala wao, fattafaqat, wakawafikiana, wakafikia kutoa maamuzi Aisha na Hafsa ala an taqula lahu kulla wahidatin idha dana minha akalta maghafira. Wanajua kwamba Mtume hapendi kusifiwa vibaya, na alikuwa hapendi kuwa na muonekano usiopendeza kwa watu wanaokaribiana nao. Hata kama katoka kwenda safari, akirudi nyumbani, kabla ya kuingia nyumbani alikuwa Mtume anapiga mswaki, anasafisha kinywa, na mara nyingi huwa anaswali rakaa mbili msikitini ndo akaingia nyumbani.
kwa sababu akifika kuna mambo ya kubusiana na nini, asije akafika ananuka kinywa. Wanamjua kwamba ni hapendi kuwa na tabia ya kunukanuka kinywa. Kwa hiyo wakaafikiana, huyu tumkomeshe kunywa kile kinywaji, tutamkomeshaje? Na wanawake wakielewana wenyewe hukaa wakatafuta mbinu, wakiiona muwafaka sema yes, this is the best, tutaitumia. Wakaafikiana, akija kwako mwambie ananuka maghafira, na mimi akija kwangu nitamwambia ananuka maghafira. Madamu atakuwa wewe umemwambia na mimi nimwambia, hajui kama tumepanga, ataamini ni kweli. Kama ananuka, hapendi kula vitu vinavyonuka, atajizuia tu. Na maghafira huwa taamun hulun, ni chakula kitamu tu, lakini karihu raiha, harufu yake tu mbaya. Kama vile msimu huu kuna madoriani, sio mwingine tunayapenda, lakini mwingine ile harufu yake akikusikia inamkirihisha. Hata sigara mtu mwenyewe anaivuta, anainunua kwa pesa, anaipenda, lakini akenda mbweu au miayo, akiwa kwenye safu, nyote mtakirihika mlo karibu naye. Ye mwenyewe kwa raha zake anavuta, lakini nyinyi harufu inawachukiza. Kwa hiyo chakula hicho maghafira ni kitamu ladha yake, lakini harufu yake huwa mbaya. Hata kitunguu saumu ukitafuna, basi kinywa kinakuwa kinanuka vibaya. Na Mtume amekataza watu wasile vitunguu saumu alafu wakenda msikitini wakasali, manake kinakimbiwa kuwakirihisha watu kwa harufu. Kwa hiyo walipanga hawa wanawake wawili wanaoelewana kwa wivu tu, kwa sababu mwenzao anamtayarishia kitu fulani, akenda wakapanga, akija kwako, akitokea kule, akija kwako mwambie ananuka maghafira, na mimi akitokea kule akianza kuja kwangu nitamwambia ananuka maghafira. Hataacha yule kutumia, kwa sababu hapendi kusifiwa harufu, sifa ya kunuka. Falamma marra ala Hafsa, Mtume alipopita kwa Hafsa, katoka huko kwa Zainab akapita nyumbani kwa Hafsa. Qalat lahu dhalik, Hafsa akamwambia hivyo mumewe, mwangu unanuka maghafira. Thumma dakhala ala Aishata, alafu akaingia nyumbani kwa Aisha kwa sababu ndo ziko jirani. Faqalat, Aisha naye akamwambia, faqalat lahu mithla dhalika, akamwambia vile vile unanuka maghafira. Wakana sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yakrahu an tujada minhu raihatan kariha, alikuwa hapendi kukutikanwa ana harufu mbaya, alikuwa msafi mwenyewe. Kwa hiyo alivyomwambia maneno haya yakawa yanakaribia na ukweli, kwa sababu hakuhakikisha kwamba walikaa wakapanga. Mbona ninapata kauli zinazofanana, ina maana hili jambo ni kweli. Faqala alayhi salam, ndo akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la, hapana, sijala maghafira, walakini sharibtu asalan, nilichokunywa nimekunywa asali, inda Zainab, nyumbani kwa Zainab, nimekunywa kinywaji cha asali kwa Zainab, lakini kama kina harufu hiyo, walan auda lahu, sitorudia tena kunywa, nitaiacha. Kwa hiyo hivi ndo visa viwili vilivyoripotiwa ambavyo ni sababu ya kushuka hizi aya. Ikiwa ni mke yule aliyemilikiwa na mkono wa kuume, ni sharia ndio ilomtaka, iliyomhalalishia. Sasa kusema nimejiharamishia mke huyu, na yule ni suria pale Madina, sio kwao, anaitwa Kibtia kwa sababu kapewa kama zawadi, anatoka Misri, na yeye ni mume kwake, ana haki naye ya kustarehe naye, kumtosheleza katika matamanio yake. Akisema nimejiharamishia, huyu sasa anamuadhibu bila ya kosa lolote. Na kama atafanya hivyo, na yeye ndo kigezo kwa watu. Watu wengine watasema hii sunna hata Mtume alifanya, watawafanyia na wengine, si ndio? Ndio mambo mengi wanasema Mtume alifanya hivi na sisi tunafanya. Sasa hili kwa Mtume kulifanya ni jambo kubwa.
Litakuwa lina wigo mpana sana. We watu wanakuiga hatua kwa hatua, dogo na kubwa. Ukijiamulia tu mambo yako kiholela holela, utasababisha matatizo. Kwa nini ufanye jambo kama hili? Ndo akagombwa, lakini si kwa lugha kali wala sikutishiwa adhabu. Hakupaswa kufanya hivyo. Na hili la hichi kinywaji, kama angesema ndo kajiharamishia, yani ndo kingeandikwa kabisa hichi kinywaji hakifai, hata mtume kakikataa. Wakati si kinywaji kibaya, ni kinywaji kizuri cha afya. Kwa hiyo yeye kwa nafasi yake hakupaswa kuchukua maamuzi kama hayo. Ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, iwe ni huyo mwanamke au iwe hicho kinywaji. Hoja yeye kwa nini aharamishe kitu ambacho hajaambiwa kuwa ni haramu, bado ni halali mbele ya Allah. Alkhitabu bilafdhi nubuwa, maongezi aliyozungumza Allah kwenye aya hii katumia lafdhi ya utume, ya ayuha nabiyu, ewe mtume, kaitwa kwa hadhi yake na cheo chake. Mushairun bitawqiri wa ta'dhimi, lugha iliyotumika kumwita ni lugha inayoonyesha kuheshimu na kutambua cheo chake na adhama aliyonayo. Hakuitwa kwa jina baya la kwamba heshima yake imeshuka, kadharaulika au kafanya kosa kubwa sana. Hapana, alichofanya sio sahihi, lakini kagombwa kwa lugha nzuri na kaitwa kwa jina linaloambatana na hadhi yake, cheo chake na heshima yake imezingatiwa. Watanwiyati bimaqamihi arrafii sharif, lugha hii iliyotumika bado inamaanisha heshima yake na cheo chake kitukufu kinatambulika. Falam yukhatibuhu bismihi alalam, Allah hakuzungumza naye kwa kumwita jina lake aliloitwa kwao, ya Muhammad. Hapo ingekuwa inaonyesha kamkasirikia, we Muhammad. Kamwita kwa jina lake la hadhi yake na cheo chake. Hakumwita kwa jina lake la utambulisho aliloitwa kwao maarufu, kama khataba saira rusuli, kama alivyowaita mitume wengine, biqaulihi, aliposema kwa maneno yake Allah, ya Ibrahim, ya Musa, ya Nuh, ya Isa ibn Maryam. Hakumwita hivyo, kamwita ya ayuha nabiyu, kuonyesha ingawaje anagombwa, anakosolewa, lakini bado hadhi yake inatambuliwa na anasemeshwa kwa heshima. Wa innama khatabahu bilafdhi nubuwati au risala, Mtume alikuwa anapoitwa huitwa kwa jina la unabii au jina la risala, ya ayuha rasul, ya ayuha nabiyu. Wadhalika a'dhamu dalilun wa burhanun ala annahu salawatullahi alayhi afdalul anbiyai wal mursalin. Hii ni dalili tosha kuonyesha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtukufu baina ya manabii wote, anbiyai na mursalin. Wa maana al-aya, na maana ya aya hii, ya ayyuhal muha ilayhi minas samai, hiyo maana ya aya ayuha nabiyu, maana yake ya ayyuhal muha ilayhi minas samai, ewe unaeletewa wahai kutoka mbinguni, ndo nabii. Almunabbau biwasitati al-amini Jibril alayhi salam, ewe unaeletewa taarifa kwa kupitia wasita wa malaika Jibril al-Amin alayhi salam. Halafu baada ya kuitwa kwa hadhi yake na cheo chake ndo akaambiwa, limadha tamnau nafsaka ma ahalla Allahu laka minan nisai, kwa nini unajiharamishia mwanamke ambaye Allah kakuhalalishia? Kwa nini useme huyu namkataa, namtenga kuanzia leo, basi mke wangu yaishe? Mwacha akasirike, we mpe mawaidha, kasikia hakusikia basi.
Lakini upande wa pili usije ukafanya dhulma ya kusema basi yule nitamwacha kuanzia leo mimi na yeye basi. Usifanye hivyo. Wewe ulianza, wewe amalize tu. Umefahamu eh? Kwa nini unajiharamishia kitu ambacho Allah amekuhalalishia? Kwa hiyo mwanamke uliosema kuanzia leo mimi na yeye basi, hapana, usifanye hivyo. Yule ni halali, halali yako, anajulikana mpaka mbinguni. Qala almufassirun, wanasema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallama, khala bi ummi waladihi Mariyata alqibtiya, alikaa faragha na mama wa mtoto wake Ibrahim, anaitwa Maria Qibtiya, fi baiti Hafsati, kwenye nyumba ya Hafsa binti Umar. Wa alamat bidhalika faqala laha, mwenyewe mwenye nyumba mama Hafsa akajua kwamba nyumbani kwake kumetiwa mtu mwingine, mwanamke mwingine. Kwa hiyo akasema yule mwenye nyumba, Mtume akamwambia yule mwenye nyumba baada ya kuja juu, akasema uktumi alayya, mke wangu nifichie isiri, usilieneze ili jambo ikawa aibu tena. Ndio umekasirika, nimekukera, lakini uktumi alayya, nifichie ili jambo, usipayuke tena ukalitangaza. Waqad haramtu Mariyata ala nafsi, na huyo Maria ambaye umemuona umeniona naye kwako, nimeshajiharamishia naye basi tena. Maana wakati mwingine nyumbani kunaweza kukatoka jambo ukajua hili sasa kwangu litaniweka pabaya. Akihamaki mwenye nyumba anavofoka, nitafanya kadha, nitafanya kadha, nitafanya la, sema wallahi huyo anaweza kuyafanya hayo anayoahidi. Sasa na wewe unatafuta namna ya kumpoza, ukaambia basi yaishe, na mimi nitafanya kadha kadha kadha, basi tuvumiliane, nisamehe, sirudii tena. Kwa hiyo na Mtume ndo akachukua hatua hiyo. Hili jambo lifanye liwe siri yetu, usilitangaze, na mimi huyo uliyeniona naye kuanzia sasa ninajiharamishia, sitokuwa naye kama mke wangu, naachana naye. Fanazalat alaya, ndo ikateremka hii aya. Wanasema hivyo mufassirini, ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa daraja, lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini unajiharamishia alichokuhalalishia Allah. Wa fi iftitahi alitabi, na katika kugombwa kwake mtume, mwanzo wa kugombwa kwake, min husni talatufi ma la yakhfa, pametumika lugha ya upole ambayo iko wazi, haifichikani. Faqad atabahu, Allah amemgomba mtume wake, ala itaabi nafsihi watadyiqi alaiha, kwa jambo la kuipatabu, kuisumbua nafsi yake, min ajli mardati azwajihi, kwa ajili ya kutafuta radhi ya baadhi ya wake zake. Huku unatafuta radhi, huku unabomoa, huku unatafuta ridhaa, huku unatesa. Kaannahu yaqulu, kama kwamba anasema, la tut'ib nafsaka fi sabili azwajik, usijidhulumu nafsi yako, usiipe shida nafsi yako kwa ajili ya kutafuta ridhaa kwa baadhi ya wake zako. Wa azwajuka, na hawa wake zako, yasaina fi mardatika, na wao wenyewe wanapaswa wafanye juhudi ya kutafuta ridhaa yako wewe. Wewe unatafuta kwao ridhaa, wao ndo watafute ridhaa kwako. Wewe kwanza mtume wa Mungu, alafu ni mume wao. Sasa sio wewe utafute ridhaa yao, wao ndo watafute ridhaa kwako. Faarih nafsaka, kwa hiyo hebu jipe raha, pumzisha nafsi yako ewe mtume, min hadha alinai, katika suala hili usiharamishe kitu ambacho kwako ni halali, endelea nacho.
Unafanya jambo hili tabtaghi mardati azwajika, kwa kutafuta ridhaa za baadhi ya wake zako. Yani tatlubu ridha azwajika, unatafuta ridhaa ya wake zako, bitahrimi ma ahallahu Allahu laka, kwa kujiharamishia kitu ambacho Allah kakuhalalishia. Qala fi tashili, mufassiri aliandika tafsiri ya tashili kwenye aya hii kasema, yani anamaanisha tahrimuhu liljariyati, anajiharamishia mjakazi wake, ibtighaa ridha Hafsa, kwa kutaka radhi ya Hafsa binti Umar. Wa hadha yadullu ala annaha, na hii inaonyesha dalili ya kwamba nazalat fi tahrimi aljariya, aya iliteremka kwa kitendo cha Mtume kujiharamishia jaria wake, suria wake. Wa amma tahrimu alasal, ama kujiharamishia asali, falam yaksid fihi ridha za azwajihi, hakukusudia kutaka radhi ya wake zake, alikusudia kujiepusha na jambo linalowakirihisha wengine. Kaambiwa kinywaji anachokunywa kina harufu mbaya. Wa innama tarakahu liraihatihi, kaacha kile kinywaji kwa sababu ya ubaya wa harufu yake. Wewe unaweza ukatumia kitu husikii wewe mtumiaji, wanasikia wengine karaha yake. To kama mifano nilotoa hapa ya sigara, vitunguu, mwenyewe unatumia wala haikukeri, ushazoea, anayekereka mwingine. Hiyo ndo wanavyosema wana wachuoni wa tafsiri. Wallahu ghafurun rahimun. Lakini pamoja na yaliyotokea, eleweni kwamba Allah ni mwenye kusamehe na ni mwingi wa rehema. Haya imemalizia hivyo. Unajiharamishia kitu alichokuhalalishia Allah kwa kutafuta radhi ya wake zako. Wallahu ghafuru rahim, na Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema. Wallahu wasi'ul maghfira, Allah ni mwenye ukunjufu wa msamaha, anatoa msamaha. Adhimu rahma, ana rehema sana kwa viumbe wake. Haithu samahaka, kwa sababu pamoja na hili lililotokea Mola wako ameshakusamehe. Samahaka, amekusamehe. Fi imtinaika an jaria au an Maria, kujizuia kwako na huyu mwanamke Allah kishakusamehe, lakini anakwambia usijizuie naye. Maamuzi uliotoa sio sahihi, withdraw kauli yako. Hata bungeni watu waambiwa futa kauli yako mheshimiwa. Unaona, anafuta kauli yake. Kufuta kauli ni kusema neno jengine badala ya ulilosema. Wa innama atabaka rahmatan bika, Mola wako amekugomba kwa sababu ya rehema zake kwako. Hataki ufanye kitu kosa, ndo akakugomba, anakurekebisha. Maamuzi uliofanya sio sahihi, kilicho sahihi ni hichi. Kwa hiyo fanya kilicho sahihi na Mola wako kisha kusamehe. Wa fi hadha isharatun ila anna itabahu fi dhalika, na katika maneno haya yaliyomalizia aya wallahu ghafuru rahim, ni ishara ya kwamba kule kugombwa alikogombwa, innama kana karamatan lahu, kwake yeye ni heshima. Hawezi kuachwa akaboronga akafanya vitu visivyo sahihi, lazima aelekezwe usahihi wa mambo yake, na hiyo ni heshima kwake, ni karama kwake. Wa innama waqaa al-itab, na si vinginevyo imekuja kauli ya kugombwa, litadyiqihi alayhi salam ala nafsihi, kwa sababu kitendo au maamuzi aliyotaka kuchukua kwake yeye angekuwa ni dhiki, anajipa dhiki, anaacha kitu huku anakitaka. Yani ile unaacha kitu na machozi yanatoka kwa kukililia. Wamtinaihi mimma kana lahu fihi unsin wa mut'atin, anajizuilia na kitu ambacho kwake yeye ni kiliwazo na kitu muhimu katika maisha yake. Wabisa ma qalahu Zamakhshari, ni maneno mabaya sana aliyoyasema Zamakhshari. Anasema shekhe wa kitabu hichi kwenye aya hiyo, Zamakhshari kasema maneno sio mazuri. Tunasema wabisa ma qalahu Zamakhshariyu, ni maneno mabaya kwenye aya hii aliyoyasema Zamakhshari, fi anna hadha kana minhu sallallahu alayhi wasallama zallatun, hili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alipofanya kosa hili ilikuwa ni kuteleza, kateleza.
Hii kateleza, yani kafanya dhambi. Kwa hiyo hili si sahihi kumsifia mtume, hakufanya dhambi, lakini Mola wake kamwambia si sahihi alivyofanya, angefanya vinginevyo ndio ingekuwa sahihi zaidi. Kwa hiyo kaelekezwa kwenye sahihi zaidi, sio kosa alilofanya. Kwa hiyo kusema zallatun hili kwa mtume hapa aliteleza sio sahihi, liannahu, kwa sababu harama ma ahalla Allahu lahu, kuteleza kwake alivyosema Zamakhshari, kateleza kafanya dhambi kwa sababu ameharamisha kitu ambacho Allah kakihalalisha. Allah kasema halali, yeye kasema haramu, alivyotafsiri Zamakhshari. Sasa si adabu kwa Allah kunasibishwa na mambo mabaya ya kuteleza au kufanya makosa, wala kwa mtume wake kunasibishwa na mambo ambayo ukasema kateleza au kafanya makosa. Kwa Allah na mtume wake sio sahihi lugha hizo. Ndio maana hapa akasema bisa ma qalahu Zamakhshari. Fa inna hadha alqaul, kauli kama hiyo aliyosema Zamakhshari, qillatu adabin ma'a maqami nubuwa, ni adabu mbovu kwenye nafasi ya utume. Allah hasifiwi mabaya na mtume wake pia hasifiwi mabaya. Kwa hiyo mambo kama haya, maneno kama haya mabaya kuyaweka katika hadhi ya utume sio sahihi. Wajahlun, na hii ni alama ya ujinga, bisifati almasum, ujinga kusema maneno haya kwa sifa ya mtu anayeisma ya Allah, kazuiwa na kufanya makosa. Falam yakun minhu salawatullahi alayhi, haikuwa kwake yeye mtume sallallahu alayhi wasallama tahriman lilhalali, kuwa kaharamisha kitu cha halali, kama zama, kama alivyodai Zamakhshari, hata tu'tabaru mukhalafatan wa maasiya, kwa kiwango ambacho izingatiwe maamuzi yake ni kupingana na sharia aliyopewa na kafanya maasi ya kumwasi Mola wake. Haina maana hiyo. Wa innama mtanaa an ba'dhi imaatin, amejizuia, alitaka afanye maamuzi ya kujizuia na baadhi ya wajakazi wake, tatyiban li khatiri baadhi azwajihi, kwa ajili ya kutafuta utulivu, amani, salama ndani ya nyumba ya baadhi ya wake zake. Faatabahu Allahu, Allah akamgomba kwamba hiyo sio sahihi, usiregeze msimamo kwa kuridhia wakezo. Faatabahu Allahu taala, akamgomba Allah mtume wake alayhi salam, rifqan bihi, kamgomba kirafiki, tena kwa lugha ya upole kabisa. Watanwihan biqadarihi, na pamoja na kumgomba bado kamwita kwa jina linaloashiria cheo chake, hajamshusha thamani bado. Wa ijlalan limansibihi alayhi salam, na bado cheo chake amekiweka katika nafasi yake ya juu. An yara mardati azwajihi, kosa aliambiwa kuchunga kwake au kutafuta kwake ridhaa ya wake zake kusimpelekee kufanya jambo ambalo upande mwingine atakuwa anaharibu. Bima yashuku alaihi, anatafuta radhi ya wake zake kwa kufanya jambo ambalo kwake yeye mwenyewe binafsi linakuwa ni zito na gumu. Huyu ninamuacha hali ya kuwa namtaka, itabidi nijizuilie kwake hali ya kuwa ninamtesa. Sasa yeye mwenyewe kwake hili jambo ni gumu. Kwa hiyo anaambiwa wakati mwingine wewe ni mtu mtoaji maamuzi, unatakiwa uwe na msimamo thabiti, usiumbe kwa sababu ya kutafuta ridhaa ya usalama wa nyumbani, lakini kwengine unatafuta matatizo, unatengeneza shida. Alikuwa anajipa dhiki upande mwingine. Jarian ala ma alafa min lutfi llahi taala bihi, aya zimetiririka kwa mtiririko ambao umeonyesha upole wa Allah, lugha laini kwake yeye mtume wake. Hakumgomba kwa maneno makali makavu, kamgomba kwa lugha ya heshima, kwamba kwa cheo alichonacho anapaswa awe makini na vitu hata kama hivi vinavyoonekana vidogo vidogo. Kutokana na muda kuwa mrefu, hiyo aya moja leo inatosha, tuweke hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa daraja, ewe mtume wa Allah, ewe unaeletewa wahi. Lima tuharimu, kwa nini unaharamisha? Ma ahalla Allahu lak, Kitu ambacho Allah amekuhalalishia. Tabtaghi mardata azwajik, unafanya hivyo kwa kutafuta ridhaa ya wake zako. Wallahu ghafurun rahim, lakini Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Amekusamehe na kakurehemu, lakini hilo jambo usifanye, ndo maana yake. Usifanye maamuzi kama haya. Aya ya kwanza hiyo ya Suratu Tahrim kwa leo tunaweka, tutakuja kuendelea na aya ya pili kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Wallahu aalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.